Kiukweli ninahitaji kuongea na wewe. Na hili jambo nikasema kwamba nisikae nalo katika moyo wangu, nikueleze ili ulitambue.
Jambo gani?
Nahisi nimekosea sana kwa sababu nimechukua maamuzi ambayo sio sahihi. Alafu pia nimemkosea kwa kiasi kikubwa sana Mungu wangu kwa kitu nilichokifanya. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yanauma sana. Na nimeshalia sana. Nimeshaumia sana. Na ndio maana nikaona bora hata wewe nikwambie mapema ili ulitambue hili jambo. Kiukweli niliingia na wewe katika mahusiano, lakini wewe sio chaguo la moyo wangu. Hicho ndio kitu ambacho nilipanga nije nikwambie, na ndio maana nimekuita hapa.
Unanikosea sana. Najua upo moyo wako kwa chaguo kwangu, lakini unanikosea sana. Lakini mimi nilifanya hivi kwa wema wangu tu kwako sana. Nilikuwa sifai kuona unalia wakati mimi nipo. Stani, mimi nimeshakupenda sana Stani.
Sogea kwenye tena.
Nakupenda kweli.
Unajua Sumaya, hayo maumivu unayopata wewe na mimi niliyapata kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo ndio nataka uniumize na mimi?
Sina maana hiyo.
Kumbe.
Ila nataka nikwambie huo mwiba ambao umechoma moyo wako na mimi umeshanichoma sana. Kwa hiyo nikaona bora nikwambie tu ukweli kuliko kukuficha. Inaweza kaja kutengeneza maumivu makubwa sana huko mbele.
Kwa hiyo ndio unaamua kulipizia upande wangu Stani?
Sina maana hiyo.
Kumbe mimi siwezi kukaa bila wewe kweli. Ona nilikuthamini kwa sababu sikupenda chozi lako limwagike. Kwa nini ulishindwa kujali chozi langu mimi Stani?
Hapo ndo nataka utambue kwamba mapenzi yanauma sana. Na maumivu ya mapenzi hayazidi kitu chochote hapa duniani.
Stani, kumbuka nimekosana na dada yangu kwa sababu yako. Kumbuka nimemwona dada yangu msaliti na kukuondoa maana Stani. Nimeamua kukupa kila kitu ambacho ulitaka ili nione furaha yako. Kwa nini basi unaona chozi langu linamwagika Stani? Unipe thamani yake.
Tatizo mapenzi yanauma sana.
Au kosa langu mimi kukuonea huruma, kutotaka kuona machozi yako Stani. Mimi nakuthamini, ndio maana nilijali chozi yako. Naumia Stani.
Sasa
Safi.
samahani. Pana usalama kweli hapa?
Eh, usalama.
Unajua unaposema usalama upo afu ukiangalia yule mmoja wapo hapo alipo analia, sinakuwa si kitu cha inaonekana kabisa pana tatizo hapa.
Ah, huyu analia kutokana na maumivu aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Kuna mwiba ambao umemchoma. Lakini mwiba huo uliomchoma hata mimi umeshawahi kunichoma.
Kaka, najua wewe ni mtu mbele ya watu, wako mama kusimama. Umejua naumia kiasi gani kakaangu. Kaka, naomba unisaidie. Kijana mwenzio ananiumiza kakaangu.
Usijali, pole sana.
Si vyema unapomwona mtu analia afu mwisho wa siku eti mtu anasema pana usalama. Tatizo nini zaidi?
Brother, kiukweli sijanyanyua mkono wangu kumpiga huyu binti, ila maneno yangu ninayotoa ndo amekuwa kama mwiba kwake, kumchoma katika moyo wake. Ila nataka utambue kwamba kabla ya Sumaia kulikuwa na binti anaitwa Nora.
Unajua hakuna kitu kizuri kama hivi vitu vilivyopita hapa sasa hivi bwana. Kiukweli yani vinatia hamasa yani. Unajua? Yaani nafika stage mpaka mtu anaona haiwezekani ndugu zangu.
Wewe bwana.
Au ndugu zangu nyinyi haya mambo hamna mudu nayo sana.
Vipi babu? Poa basi. Ni muda mrefu sana niko hapa nyumbani kwako. Poa.
Jamani.
Ya, mshikaji.
Katuweka kweli.
Pole sana kiongozi bwana. So wengine tushazoea hapa, wengine tushazoea labda nafika asubuhi tupo hapa, mchana tupo hapa. Jua linazama tuko hapa. Saa nyingine unaweza kushangaa ni kama mtu anamtafuta rais yani. Si unajua?
Na kwa nini mnaishi hivyo?
Kiukweli yani jamaa huyu bwana sisi tumekuwa kama tuna karibu karibu naye kidogo, yani kama urafiki ambao umepitiliza fulani. Yani tofauti na watu wengine, lakini kidogo sometimes baba akachukua maji wanangu hata dumbili na anachukua pale chapu nini tunaleta. Unajua?
Yaani tuseme kama ndugu yetu yani.
Yeah.
Yaani tuvozoeana zoeana sana.
Sawa. Napendeza.
Well, sometimes sisi wenyewe tu labda tunaamua, tunajua mpaka tuamue, sio kama labda namna gani vipi sana, tuamue yani.
Oh, Geoffrey.
Sani.
Ngoja Geoffrey.
Safi vipi?
Oh, vipi? Mabomba.
Oh, niambie.
Bwana, samahani kwa kuwachelewesha.
Umetuweka sana.
Sema nini?
Yeah.
Ngoja niingie ndani tu.
I don't know.
Sana huyu. Mboga saba nani kachumbari.
Kadamshi huyo. Blaza, rafiki yako.
Mwanangu sana.
Basi mimi ndo mwanangu sana. Maana shida zake ni nyingi, sisi sometimes shida zangu mimi zote zinaishia hapa yani.
Hapo.
Nikija hapa ni mambo yangu yanakuwa clear kabisa. Au unaogopa ndugu yangu?
Wewe bwana gagaza huyu.
Ndio hivyo bwana ndugu yangu blaza.
Poa.
Sometimes tunaishi naye ndugu yetu, tunaishi naye kwa wema nini mambo mengine yanaenda vizuri.
Wauni sio watu wazuri. Bwana, mimi bwana naelekea bombani.
Ndugu yangu kama inawezekana mimi hizo dumbili tatu mimi getu bwana nikachote bwana.
Geoffrey, kila siku unachota wewe na ndugu yangu. Hapo leo ngoja niwapige game kidogo. Oya. Mr. Omi. Ngoja niende hivi narudi.
Oh, brother Stani.
Oya.
Tupo hapa ndugu zako.
Usiogope, mimi nageuka sasa hivi baadaye.
Sema nini? Mimi bwana hapa naona kama kidogo utakuiduanzi. Kama mimi ni kusport tu, unajua?
Tucheze.
Haina noma ndugu yangu.
Sema nini? Utakukuta kwa hapa tunakusikilizia.
Kama nani?
Oh.
Nulati, ni muda sasa hujaonekana shuleni. Kiukweli tumekumisi mno. Nini tatizo?
Ni kweli
Sasa inapita miezi mitatu hatujakuona shule, una matatizo gani?
Sara, Priska, mi sio kama sipendi shule, napenda sana shule, ila baada ya kifo cha wazazi wangu nikata tumaini la kuendelea na masomo. Priska, tazama leo, angekuwepo baba, angekuwepo mama, mimi nisingeendelea kukaa nyumbani. Priska, naumia.
Nurati, huu sio wakati wa kulia sasa, ni wakati wa kufuta machozi yako. Kweli unaosema kama angepo baba au mama ungeenda shule, lakini pia sioni ajabu ya wewe kulia kwa sasa, sababu mimi na Priska tutasimama kama faraja kwa upande wako.
Usijali rafiki yetu Nurati, sisi tupo bega kwa bega kwa ajili yako. Hata hivyo kule shuleni kuna mwalimu fulani anakuulizia. Sisi tutakaa chini, tutaongea naye, tutakusaidia, tutakuwa pamoja na wewe rafiki yetu, tutaweza kukuacha. Usipende kukaa peke yako ukahuzunika, sawa? Tutakusaidia.
Punguza kulia,
Usilie rafiki yetu,
kila kitu kitakuwa sawa. Sawa.
hatuwezi tukakutenga, sawa? Usijali, uwe na amani.
Oho.
Ah!
Geoffrey.
Oya Stan.
Nakwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Habishe vipi?
Mbona huonekani ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu kiukweli, wewe acha tu. Mipango ya Mwenyezi Mungu hii.
Au ndo shemeji kakufungia?
Ah, na. Jana nimekutafuta sana mwenyewe nimekukosa pia damu yao. Yaani nimehangaika.
Sema tatizo mwanangu, unazurura sana. Wewe unazurura sana.
Lakini Stani iko hivi ndugu yangu. Usione nacheka hivi na fly ndugu yangu mpaka sasa hivi kiukweli binafsi tumboni hakuna kitu chochote huko. Yaani nimeshindwa kuingiza hata maji Stani, hata maji.
Geoffrey. Unajua wewe mshikaji wangu.
Sawa sawa.
Unajua kuna vitu vingine sio vya kulalamika ukiwa kama mtoto wa kiume. Ila mimi ninachokuwa nacho siwezi kunyima kwa sababu ni rafiki yangu. Mimi nikutoe tu wasiwasi. Kama kuna issue yoyote ambayo inakusumbua, mimi nishakwambia wewe timba nyumbani. Kuhusu masuala ya hapa nini, wewe ingia nyumbani. Hapa fresh utawala manyani, unajua?
Amin, amin. Stan.
Geoffrey mtu mbaya. Vipi ndugu yangu?
Da, ndugu yangu, kiukweli sielewi. Yaani nisiwe muongo sasa hivi kwenyewe sielewi tumboni kuna nini.
Sema sio siri.
Yeah.
Yaani leo naona uso wako una nakshi mwanangu. Kama umeshiba sana.
Ah, matatizo hayo.
Okay, niambie.
Safi ndugu yangu.
Sema nini? Mimi nilikuwa naelekea dukani hapo, kuna sabuni nilikuwa naenda kuchukua.
Yeah.
Sema kama vipi jelo ya sabuni nini wewe? Au unasema?
Nakubali.
Kama kawaida yako mzee wa kasava.
Moyo.
Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Oya baadaye mwanangu. Oya Geoffrey, njoo kwanza.
Stani bwana, kuna nini bwana ndugu yangu?
Njoo kwanza.
Poa poa, kusikiliza.
Geoffrey, unajua nini? Sema nini Geoffrey?
Yeah.
Mimi kuna issue fulani nilikuwa nataka nikwambie mshikaji wangu.
Niambie.
Jambo lenyewe ni la wema, sio la ubaya.
Okay.
Sometimes unapokuwa unakuja hapa nyumbani, mzee anakuwa anakuchukulia dirishani hapa anakuona. Afu huwa ananiulizaga, huyu nani? Ambia bwana, huyu rafiki yangu anaitwa Geoffrey. Sema kuna mazingira fulani mimi sijapenda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nikuchane. Ni kuhusu hicho kiduku hicho mwanangu. Hizo nywele rafiki yangu toa, at least unyoe kama mimi hivi. Sababu unajua unaweza ukakosa mchongo sehemu, unaweza ukakosa kazi kwa sababu hizo nywele ambazo umeweka. Ila kama mchizi wangu naomba unielewe kwa sababu mimi ni mwanao, afu kitambo. Tangu kipindi kile wewe mwenyewe unakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo fanya hivyo.
Ah.
Sema usiogope.
Oyo.
Wewe mshikaji wangu.
No. Sema nini? Wewe mwanangu.
Au vipi?
Hamna kinachopingika hapa.
Geoffrey mtu mbaya.
Moyo Stani mwenyewe.
Oya, kamilisha mwanangu.
Haina noma ndugu yangu.
Kamilisha usisahau.
Pamoja.
Oya poa.
Oya fresh.
Habari zenu? Naona mnachota maji. Ah, samahani kina dada. Nilikuwa naomba mnisaidie hata mmoja kwa sababu ni mmoja.
Ah.
Huyu nani? Kama nilivyoambia shughuli zangu. Hali yangu yenyewe ya mfuniko. Nitavaa sare yangu peke yangu. Sikujua. Nitavaa tu nguo
Ila mimi sijaona kibaya, naweza akapata kuvaa kupendeza, shoga yangu kavaa peke yako nzuri nzuri kali, uongo.
Yeah.
Sasa mwingine. Au fati mnunulie.
Nina pesa. Ah, mimi nitavaa tu nguo yangu ya kawaida. Wala sina hamu.
Ah, asanteni kina dada.
Haya, karibu. Kwa hiyo
Ah, Nurati. Samahani kidogo nina mazungumzo na wewe. Mambo.
poa.
Samahani kwa kupotezea muda wako, kwa sababu ulikuwa na marafiki zako pale, alafu nimekutoa. Ah, unajua ni kwa muda mrefu sana nilikuwa nakufuatilia na nikawa najiuliza ni siku gani naweza nikakutana na wewe ili tuweze kuongea. Ila furaha yangu kwa sababu nimeshakuona. Kiukweli, kutoka ndani ya moyo wangu nimeshindwa kabisa kuzuia hisia zangu kwako. Nitakuwa kama nashindana na moyo wangu. Nurati, naomba usikilize hisia zangu. Nakupenda sana, ila nakuomba fanya mambo yako yote. Baada ya kumaliza, nahitaji unitafute.
Nikutafute, nisikutafute, hiyo ni juu yangu.
Ooh, ooh, mm. Nimezunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu, usiku nikasali pia uitike dua zangu. Nimetafuta na kukosa pia kufanana na principles zangu, kipata kikosa nitedia, sijaona ye hivi. Kwa nini? Kwa nini? Naogopa nkisema sana takukufuru Maulana ye hivi kwa
Ulikuwa unatoka?
Nurati.
Unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa natoka kidogo. Siamini macho yangu kama nimekuona.
Stani, nina shida kidogo. Si unajua hali yetu ya maisha sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba utusaidie chochote kitu ili siku yetu iwe njema zaidi.
Lakini yote umetaka wewe Nurati. Tambua kwamba mimi nilikwambia kila kitu. Hukuwa na sababu yoyote ya kunipa lawama kama hizo.
Stani, usikia aibu bila mdogo wangu
Kumbe huyu ni mdogo wako? Anaitwa nani?
anaitwa Sumaya.
Mdogo wako mzuri kama wewe. Sumaya, karibu.
Sumaya, ukisikia Stani, Stani, Stani miendo
Nashukuru kukufahamu.
Anapenda utani huyu. Kumwangalia tu nimemuona.
sana.
Ah, nimeshakuelewa. Nimekuelewa, ila nataka tu nikwambie kitu kimoja. Katika moyo wangu kuna vitu vingi sana vimejificha. Na mwanamke mzuri kama wewe, mimi sijisikii vizuri kukuona unapata tabu. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi. Usijali.
Nilikuwa natoka, kwa hiyo tunaweza tukaongozana.
My eyes missing you, my feeling loving you, my head needing you, my mind carrying you, my heart just for you, baby. You know, to love is never die, never die. You know, to love never die.
Nora.
Mambo.
Safi Nora, mzima.
Mzima, kumbe unafanya kazi hapa?
Eh, hapo ndo ofisini kwangu. Karibuni sana.
Jamani, nzuri.
Sumaya.
Eh.
Mambo.
Poa. Mbona lakini tulikuwa tunaelekea pale.
Eh. Ah.
Maya, unachagua dawa gani hapa mdogo wangu? Unaona? Eh? Sana. Sasa baadaye.
Ah, lakini mbona mapema sana? Ngoja niwape hata juisi au maji.
Amna bwana, usijali hata.
My eyes missing you, my feeling loving you, my head needing you, my mind carrying you, my heart just for you, baby. You know, to love is never die, never die. You know, to love never die.
Mimi nadhani tumezungumza mengi sana rafiki yangu. Sawa sawa. Ila naona bora tuachane na hayo, tuongee mambo mengine. Kiukweli kuna jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana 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 katika moyo wangu. Naumia kukuona rafiki yangu kila siku unazidi kuwa mtu ambaye huna furaha. Na hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza. Ila labda mimi nataka nikwambie jambo moja Geoffrey. Unajua katika maisha sio kila unayemwona baa kwamba ukafikiria ni mlevi. Wengine wanaenda pale kwa sababu ya kunywa soda. Na sio kila mtu unayemwona mtaani anazurura kwamba ukamwona ni mzurulaji. Wengine hawana michongo ya kufanya. Sasa hilo jambo ndo nimeliona kwako wewe rafiki yangu. Alafu mimi kiukweli nimeshindwa, yani nimeshindwa kila siku kutoa misaada ambayo haina faida.
My eyes missing you, my feeling loving you, my head needing you, my mind carrying you, my heart just for you, baby. You know, to love is never die, never die. You know.